Bandari ya Dar es Salaam. Na kama ulivyouliza jana, nimeona tamko la Chama cha Wanasheria, lakini nilichokiona na kuanza kupata tafsiri ni kuwa tumeanza kueleweka. Kwanza kama kwa niaba ya serikali ni washukuru wanasheria wenzangu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, kwa kutupa maoni ambayo yataendelea kutusaidia sisi serikali. Kikubwa nilichokiona kama nilivyosema ni uelewa umeanza kuelewa, kwa sababu nimesoma yale maoni neno kwa neno mpaka mwisho, na nilichogundua kuwa bado of course kuna haja ya ueleweshaji zaidi, na kazi yetu kubwa ni kuelewesha. Na naweza nikaanza ifuatavyo. Moja, mkataba wa IGA una hadhi ya mkataba wowote wa kimataifa na ni aina ya makubaliano ya kisasa ambazo nchi na nchi au nchi na shirika la kimataifa au nchi na taasisi ambazo zote za kimataifa zinaweza zikaingia makubaliano ambayo mara nyingi aina hii ya makubaliano hulenga project mahususi, yani miradi ya kimkakati ambayo nchi inaiona inafaa. Kwa hiyo IGA yetu hii si ya kwanza. Tuna hivi karibuni mwaka 2017 tuna IGA ambayo inahusu bomba la mafuta ambayo Tanzania iliingia na Uganda, na hii kuwa ni document ya kimataifa, kwa hiyo inabeba sifa zote za kimataifa. Ndio maana ukaona kulingana na ibara ya 63(3)(e) ilibidi tupate itifaki ya kuridhiwa. Kwa hiyo nataka kufafanua, uelewa lazima uanze hapo kuwa ni mkataba wa kimataifa ni wa nchi na nchi. Mathalan, chama cha ndugu zangu wanasheria wanasema wanataka sheria hii ya IGA itumike sheria ya ndani, yani ya Tanzania. Haya ni makubaliano ya awali ya nchi ya Tanzania na Falme ya Dubai. Kuna makubaliano baadaye ya project ambazo zitaingiwa baina ya bandari TPA na DP World. Sasa hizo project za baadaye tumesema zitafuata sheria za Tanzania kulingana na ibara ya 21 ya IGA. Lakini kwenye mkataba huu ambao ni wa Tanzania na Dubai, wa nchi na nchi, hauwezi ukatumia sheria ya nchi mojawapo, na Dubai naye angesema watumie sheria za UAE. Kwa hiyo best practice lazima utumie sheria neutral kwenye huu mkataba mama ambao unatunza nchi na nchi. Na wanasheria wenzangu wanafahamu vizuri tu bilateral investment treaties ambazo nchi tunaingia, hauwezi ukaona sheria ya nchi moja. Tanzania na Canada tunayo BIT, Tanzania na Uingereza tuna BIT, zote ambazo nchi wanaingia, sheria ambazo zinaingiwa ni neutral law. Na sisi tukasema mkataba huu wa makubaliano haya ya awali yenyewe itakuwa ni sheria za Uingereza. Sisi kihistoria, sheria zote unazoziona za makampuni, sheria za kazi, sheria za maritime, za mambo usafiri wa maji, sheria za anga, sheria zetu za ndoa, kuna mchanganyiko mkubwa na uhusiano mkubwa na sheria za Uingereza. Kwa lugha rahisi, sisi tupo karibu sana na sheria za Uingereza kuliko wenzetu wa UAE ambao wana mchanganyiko wa kila sheria. Lakini kikubwa, mwekezaji gani ambaye analeta karibia trilioni 1 awe subjected na sheria zetu za Tanzania? Ukiachana hizo dynamics za mkataba huu kuwa ni wa nchi na nchi. Kwa hiyo hilo nilipenda nilifafanue la kwanza, na ieleweke kuwa mkataba huu hauwezi ukawa na nguvu yoyote kama ile mikataba ya utekelezaji wa miradi haijaingiwa. Ni jambo ambalo ningependa kulisisitizia, yaani mkataba huu hauna nguvu yoyote iwapo mikataba ile ya utekelezaji haijaingiwa. Na kwa mahususi kabisa niseme tu ibara ya 5.2, ya hii IGA unasema, naomba niseme kwa Kiingereza, nasema state parties agree that the implementation of plans for development for project by DP World is subject to the conclusion of definitive project agreements, land rights, host government agreements for each relevant project. Naomba nirudie keywords. State parties, hizi nchi Tanzania na Dubai wamekubaliana utekelezaji wa maeneo haya ambayo tunataka kuboresha itategemea kuingiwa kwa mikataba mahususi ya miradi, haki za ardhi nazo nitakuja kuzielezea, na host government agreement for each relevant project. Kwa hiyo kule kwenye kiambatisho ambacho kinatokana na kifungu 4.1 na kifungu namba 5 inaelezea mawanda ambayo tutakuja kushirikiana nayo, nitakuja kuyaelezea vizuri tu. Kwa hiyo nilitaka kulifafanua hilo kuwa hii IGA hata basi wanavyosema kuwa kuna riski ya kushtakiwa, hapana. Haifanyi kazi hadi yale mawanda ambayo katika kiambatisho namba 1 cha mkataba huu yawe yamefanya kazi. Hilo la kwanza, lakini la pili ambayo nilitaka kufafanua na naomba tulipate vizuri sana ni mawanda ya makubaliano haya. Unajua uzuri wa mkataba huu, ibara ya kwanza umeeleza kabisa definitions and interpretation. Yani ibara inataka uzuri wa mkataba huu unatupa tafsiri, lakini pia inaonyesha njia ya kutoa tafsiri. Lakini wataalamu wetu naomba wazipitie vizuri. Kwa hiyo na sisi wanasheria tunafahamu hatusomi kifungu kimoja tuna conclude, lazima vifungu vingine vinaenda in tandem na vifungu vingine vinaenda sambamba na vifungu vingine. Sasa nikija tu kwenye ibara ya pili, general obligation. Hapa watu wanasema obligation development, improvement, management and operation of sea and lake ports. Sasa watu akisoma sea and lake ports anasema bandari zote. Sasa uandishi hauwezi ukaelezea Kigoma Port, Mtwara, kwa sababu kwa nini nitaelezea. Special economic zones wameelezea hii iko kiujumla wake. Na kwa nini iko kiujumla? Kwa sababu kwa hapa juu objective ndio hilo, kwa sisi tunataka kuendeleza bandari zetu, lakini kwa mkataba huu specifically, na nitasoma kifungu, mkataba huu specifically ni kwa phase namba 1 ambayo iko kwenye kiambatisho. Kwa hiyo kifungu namba 2 kisomwe pamoja na kifungu Namba 5 54, 54, ambacho kinasema state parties agree that phase one project as defined in appendix 1 shall be the priority project for the development and implementation. Ni priority project kwa phase 1. Na kifungu cha 5(1) kinasema state parties agree that DP World shall have exclusive right to develop, manage and operate the project as operated in phase 1, directly or through its affiliate under this agreement, and shall be further prescribed in relevant project agreements and relevant EGAs. Kwa hiyo kifungu hiki kinatuelekeza kwenye kiambatisho namba 1 ambapo ndio kuna projects huko ambazo sasa nchi hizi kulingana na kifungu cha 5(4) zitakaa kule kwenye IGA kwanza kukubaliana ni mambo mangapi atachukua au ataweza kuwekeza. Na kifungu cha 5(4) kimeeleza kuwa baada ya kusainiwa haya makubaliano ya awali, nchi wanachama zinapewa miezi 12 ya kukubaliana katika yale mawanda ambayo wamekubaliana. Wanakaa wanasema sasa, katika haya mawanda ambayo tumepeana, unatakiwa unaweza ukachukua ukaweka uwekezaji katika maeneo gani. Kwa hiyo scope ya hii IGA tuisome vizuri kwenye kifungu namba 4(1) na kifungu namba 5 chote, ambacho chenyewe vinabainisha kabisa kuwa yale ambayo yamekubalika katika kiambatisho ndio priority projects. Na nikija kwenye kiambatisho kinaonyesha vizuri tu, kiambatisho namba 1, development, management and operation of Roro Terminal berth namba 1 hiyo, General Cargo Terminal berth namba 1 hadi 4, Container Terminal na berth namba 5 mpaka 7 za Dar es Salaam Port. Kwa hiyo katika haya mawanda tutakaa tujadiliane naye tuone uwekezaji wake na yeye utayari wake, atataka terminal ipi. Nyingine, development of Dhowa Terminal and Passenger Terminal, hii ambayo ni ya Zanzibar, lakini ataiboresha, lakini tutai operate sisi kupitia bandari. Development, operation Inland Container Depot and the Kurasini Port Pregate, atajenga hapo ICD kubwa ambayo pia itasaidia kwa watu wetu kuto kupata bugdha ya kulipa storage na mambo mengine. Operation of new container development and operation of new container terminal, Roro and general cargo berths katika eneo hilo la EPZA, ku provide mifumo, kuwekeza kwenye mifumo ya utekelezaji, kutoa mafunzo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako kwenye kiambatisho namba 1. Kwa hiyo sisi tutakaa naye, na kifungu cha 5(4) kinasema, watu wanasema huyu amepewa upekee, yani exclusivity right. Naomba nisisitize, hajapewa exclusivity right. Exclusivity right iliyokuwepo katika kifungu namba 5(4) ni kwenye huu muda wa miezi 12, ndio tuongee naye sasa, na tunaongea naye katika yale mawanda niliyoyataja ambayo kwenye kiambatisho. Sasa nitoe mfano au, unaongea mtu kuweza kuwekeza kwenye gati 0 hadi 7, labda unaongea na Dubai hivi, ukiongea na Adani Port au Singapore Port hivi, unaweza ukaongea kitu serious cha bandari na makampuni hayo matatu kwa wakati mmoja? Bandari ni biashara serious sana, inachukua energy, inachukua time, inahitaji usomi, inahitaji research. Hamna mfanyabiashara wa kimataifa, na these guys Kwenye mfumo wa bandari ni kama cartel, ni network ya biashara. Au ukianza tu kubabaisha babaisha hivyo, you are not focused, kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo ile 4 5 exclusivity yake ni kwenye maongezi. Kwa hiyo mawanda haya ambayo yako kifungu cha pili na mawanda ambayo yako kifungu cha 4 yote yanatuelekeza kwenye kiambatisho na hayana shida yoyote. Na labda nirudie tu, mwekezaji anapokuja, you don't put, haumwekei draconian laws. Kwa hiyo hilo nao nitaka nilifafanue. Nyingine ambalo ni muhimu kulifafanua ni ibara ya 30 ya makubaliano. Wanasema state parties agrees that the legal contractual environment relating to the project shall be stabilized in a manner that is similar and satisfactory to the state parties and the project company. Haina shida kabisa, na ni pande zote mbili. Yaani unataka mwekezaji aje umwekee sheria ngumu ngumu ambazo unamtisha. Hata mfanyabiashara humu ndani hapendi. Leo mara leo ushuru uko hivi, mara leo sheria za mazingira ziko hivi, hamna mfanyabiashara, mara NEMC anamsumbua, OSHA anamsumbua mtu. Si ndio kero tunazolalamika sisi wenyewe ndani? Tunalalamika, tunasema mazingira ya kufanya biashara ni magumu sana, ile blueprint yetu ya biashara ni ngumu. Sasa kifungu hichi kama unakifahamu, anasema yeye anachotaka ni viwe stable, yani viwe vinatabirika, sheria, maamuzi, kanuni. Na inaendelea tena.